Bana, mambo vipi? Harmonize, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Nandy pamoja pia na Dayna Nyange wameingia kwenye listi ya kolabo kubwa ambazo zimeweza kufanyika kibongobongo, yes, katika bara la Afrika lakini na nje pia ya Afrika. Why nimekusogezea hiyo story na kwa nini nakwambia wameweza kuingia kwenye list? Ni baada ya kuonekana kwamba miezi kadhaa iliyopita baadhi ya wasanii hawa Bongo Flava wameonekana wakiwa studio wakirekodi na wasanii wa kimataifa, hasa majina makubwa kutokea Marekani na Nigeria. Hatua hiyo imewafanya mashabiki wao kuwa na hamu ya kutaka kusikia mziki utakaozalishwa hapo. Hizi ni miongoni mwa kolabo ambazo zinasubiriwa na mashabiki hadi sasa. For example, kolabo ya Harmonize na Davido, kolabo ya Nandy na Yemi Alade, kolabo ya Hamisa Mobetto na Mr P, kolabo ya Diamond pamoja na wasanii kutoka Marekani. Yes, tunafahamu Davido ameshafanya kazi na wasanii wa Tanzania kama Diamond Platnumz, Joh Makini na Dayna Nyange, lakini pia katika upande wa Mr P, Diamond pia alishawahi kufanya nao kazi, Yemi Alade pia vile vile. Sasa kiukweli tukumbuke tu kwamba tunasubiri kindakindaki albamu ya Harmonize pamoja na Diamond. Pia unaweza ukafunga ukasema wewe unasubiri vipi collab ya Konde Music pamoja na Davido, lakini pia kwa upande wa Nandy na Yemi Alade, Hamisa Mobetto na Mr P, lakini pia Diamond na wasanii kutoka Marekani wachache ambao aliweza kufanya nao basi kazi alivyoweza kutua kule Marekani. Tukumbuke Nandy na Yemi Alade collab ya wawili hawa haijaanza kuzungumziwa leo. It's for a long time. Unajua Nandy akieleza tayari walisharekodi nyimbo mbili kipindi kirefu, ila bado anaonekana haujafika wakati wake wa kuzitoa hizo ngoma. Sasa Nandy na Yemi Alade waliweza kukutana mwaka 2016 Nigeria katika shindano la kwanza la karaoke barani Afrika, Techno on the Stage, lililofanyika nchini humo, ambapo Nandy alishika nafasi ya pili na kupata shilingi milioni 36 za Kitanzania. Lakini unakumbuka Harmonize na wenzake Ibra na Country Boy aliowasili kwenye lebo ya Konde Music Worldwide April mwaka huu walienda Nigeria na kupokelewa na wenyeji wao Young Skales ambaye naye kasainiwa na lebo hiyo. Wakiwa huko walionekana studio na Davido, ila bado haijajulikana collab na mkali huyo ni ya nani kati yao. Unaona, those are question watu wanajiuliza na wanashauku kweli, watu kindakindaki wanashauku sana kusikia mambo mapya kutoka kwa wasanii wetu, na tunapenda. I told you one day kwamba collabo ndo zinafanya wasanii wanaingia kwenye chart kubwa kubwa, na pia wanaweza basi zikawapeleka wao in worldwide, yani internationally. Hatutaki tu wafanye collabo hapa Bongo, tushindane hapa Bongo, no, tunataka tuone basi collabo zikifika mbali. Lakini pia tukumbuke mameneja wanatakiwa kufanya marketing vizuri na kuwa brand wasanii wao. Hii itawapelekea wao kuweza kuzungumziwa katika media tofauti tofauti barani Ulaya, ambako wakizungumziwa kwenye media tofauti barani Ulaya inawapa nafasi wao kuingia kwenye Billboard Hot 100 chart. Wakiingia kwenye Billboard Hot 100 chart itawapa fursa wao kuweza kuwa nominated na kuingia kwenye list ya wale wanaopendekezwa muhimu sana, the most important artist ambao tulikuwa wanapendekezwa katika tuzo kubwa za ulimwengu, tuzo za Grammy. Mwezi uliopita mwanamtindo Hamisa Mobetto pamoja na P Square walionekana wakirekodi nyimbo, ambapo pia alishirikishwa na Vanessa Mdee katika wimbo wake uitwao Kisela. Akiwa huko pia aliweza kufanya video ya wimbo ambao aliwahi kurekodi toka mwaka jana na Korede Bello. Ikumbuke tayari Hamisa alishawahi kutoa wimbo na msanii wa Nigeria Sing ili aliyemshirikisha katika ngoma ya Ni Jinjami. Lakini pia DM Chike Harmonize inazidi kufanya vizuri na vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kufanya vizuri kupitia wasanii hawa ni collab ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz, Nandy na Koffi Olomide pamoja na ile ngoma yake na Joe Boy, lakini pia Hamisa Mobetto kama tulivyoelezwa pamoja na Sing Ginger Me, lakini pia tunayo collab pia ya Country Wizzy ambayo inakuja mbioni. Tuna pia vile vile Country Wizzy ameweza kutueleza ya kwamba anakuja na remix ya Essence, ambako pia Young Lunya tumeona naye pia akiwa anapiga Essence remix. So tunajiuliza ipi itakuwa kali kati ya hizi mbili? Those are question to ask me pamoja na wewe. Mimi ni Tatina wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Bye bye.